Kwa hiyo nikutie moyo sasa kwamba unapofaulu kumwandaa mwanamke ukakaa naye, hasira alizo nazo ukazihakikisha umezimaliza, huzuni alionayo ukamfanya kuwa na faraja, ukamtengenezea mazingira ya kuwa na furaha kabisa, mtoto wa watu amefurahi. Anapokuwa amefurahi, ukimfurahisha sana mwanamke, zawadi yake kubwa huwa ni tendo la ndoa, atakupa tu tena yeye mwenyewe kwa furaha yake. Ukimfurahisha na yeye atakufurahisha kwa mazingira aliyopo. Kwa hiyo ni moja pia ni njia zinazosaidia kumwandaa pia, kwa sababu unapokuwa umekaa na mkeo mnazungumza, mtazungumza maneno mbalimbali, anakusikiliza, unamchekesha, unamtia moyo, unamfanya nini, anajisikia kuwa vizuri kwamba ana mtu anayemjali, ana mtu anayempenda, ana mtu anayesikiliza shida zake na namna inavyowezekana kuwepo. Kwa hiyo yale unayomfanyia katika hisia zake anapojisikia vizuri, tarajia tu mwishoni kwamba zawadi nzuri tamu inayostahili kuwepo ni kupewa tendo la ndoa. Kwa mfano, pengine ana changamoto, umeongea na yeye, akaomba hela ukampatia pesa, kaomba kwenda saluni ukampatia hela ya saluni, akitoka saluni mtoto wa watu kapendeza, kapaka kucha, kanyuka, kasuka nywele za 48,000. Yaani akifika lazima tu utarajia utapata tendo la ndoa tena zuri la kiwango kisicho cha kawaida. Hata kama ungemkunja kama jembe atakubali tu kukunjika, atapiga kelele kama analia, kionyesha ni kama kwamba umemuumiza. Pengine labda asubuhi mkiamka utampeleka hospitali, lakini akiamka kesho asubuhi mzima anakusalimia, maisha yanaendelea tu vizuri kama kawaida. Kwa hiyo unapata muda pia wa kufanya maandalizi mazuri ya kumuandaa mume au mkeo katika swala zima la tendo la ndoa. Kuta mkeo yuko jikoni anapika, mtembelee jikoni, kaa naye, zungumza na yeye vizuri, badala ya kufika na kuanza kuangalia video na vitu vingine. Kaa naye anapokuja sebuleni, kaa naye kwa mazingira aliyopo. Mwanamke, andaa mavazi mazuri yenye kuchochea, yanayovutia kwa mazingira aliyopo. Kitangulia kwenda kitandani, kalale mlalo mzuri wa kinyaninyani, unaouona unastahili kuwepo ukilala. Mambo gani uangalie ni namna gani ukilala, akija akifika hata atavutiwa kukuona na mazingira aliyopo. Lakini sio hivyo tu, mtapata muda wa kwenda kuoga pamoja kwa mazingira yanayowezekana kuwepo, tabasamu, mnacheka, mnafurahi, mnaambizana vitu vya hapa na pale, mipango na nini. Kama mna shughuli za kiuchumi mnazofanya wote, mnazizungumzia, kuona changamoto ambazo mnakutana nazo za kifedha na za kinini. Pengine kuna changamoto au maendeleo ya makuzi ya watoto, watoto wanaishije, wanafanya nini. Kwa hiyo kunakuwa na vitu ambavyo at least vinawafanya kuleta mwendelezo. Na wakati mwingine mnapojiona mko katika mazingira ya unyonge na nini, mnabadilisha location kimsingi. Na hapa mara nyingi huwa nawashauri hata wanandoa kwamba jitahidi kubadilisha angalau hata location ambayo itakusaidia wewe ku exchange vitu ambavyo sio vya lazima vipate kuondoka. Kwa mfano, wewe unazaa watoto wote kitanda kile kile, hawajawahi kubadilisha. Mtoto huwa anabadilika kulingana na location aliyozaliwa. Kwa hiyo wabadilishe watoto angalau wasifanane kiakili, wakawa kama wamefyatuliwa kwenye tofali. Kwa weka mazingira mazuri katika kulinda na kutunza hisia za mke wako, hisia za mume wako. Hakikisha mmeo ametoka kazini, amekutana na mambo mbalimbali. Wewe una wajibu kwa sauti yako nzuri nyororo, mtie moyo, hasira alizokuja nazo ziishe, hata zisilete madhara wakati mwingine nyumbani. Hiyo ni wajibu na kazi yako. Na wewe mwanaume, mruhusu mume wako, mke wako kukufariji, mruhusu mume wako kukufariji, kukutia moyo. Huyo ndiye rafiki wa karibu. Niwaambie watakatifu kwamba hata marafiki tunaokuwa nao mitaani ni wale ambao tunazungumza pamoja na wao mambo mbalimbali kwa muda, na kuzungumza na mtu ndo kutengeneza mahusiano, kutengeneza fellowship. Mnakuwa na ukaribu wa kulingana na namna mnavyozungumza mara kwa mara. Rafiki mnayeongea naye kwa kusalimiana tu sio uwezo kulinganisha na rafiki ambaye mnaongea naye siku kwa siku kwa mambo mbalimbali. Kwa kuzungumza kunafungua fursa na mipango mbalimbali. Fungua fursa ya kuzungumza na mkeo na mmeo, hata kama umesafiri, mpigie simu, muongee naye walau hata maneno mawili matatu, yale ambayo yanawezekana kufanyika kuwepo. Ni moja ya vitu ambavyo vinapendeza kusikia namna ambavyo inakuwepo. Hapa ni pamoja na kumsifia mkeo. Unamsifia, unamwambia mke wangu uko mzuri, nakupenda, umekaa vema, ku appreciate mambo ambayo amefanya, chakula alichokipika, shughuli alizozifanya. Mpe hongera hata kama ameishi nyumbani kushughulika na watoto na vitu vingine. Jaribu kumtia moyo kwamba kazi yako nzuri, unalea watoto, unafanya majukumu. Usibeze kazi anazozifanya mwenzi wako na kuziona za kwako ndizo zinastahili zaidi kuliko anazozifanya wewe. Kwa hiyo jitahidi kuweka mazingira kama hayo ambayo yanakuwepo. Utaratibu wa kifedha wekeni vizuri Ili kutengeneza saikolojia zenu zikae vizuri kwa furaha na kwa mapenzi ambayo Mungu amejaliwa kuwapa. Kumbukeni, mnapofaulu kuzitengeneza hisia zenu na kukaa kwa mpango ambao Mungu anautaka, mnaishi kwa furaha, na Mungu anatamani kuwaona mkiishi kwa upendo na furaha kubwa, na yenyewe hutengenezwa kulingana na hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo mnavyohitaji kuvifanya. Changamoto zinapotokea, kaeni mara moja mzimalize. Acheni kuweka migogoro isiyoweza kuisha. Itakula furaha zenu, itakula hisia zenu na kila kitu kitaharibu, na mtakuta tendo la ndoa limekuwa kama mgambo, linakuwa kama polisi, linakuwa la kijeshi kijeshi hivi. Unafika tunaambia geukia huku, mimi na hamu nataka, hata kama hajakaa vizuri ushaingia, unapiga vya kwako unamaliza unaondoka, hata huna hili wala lile. Mama naye kwa mazingira, lakini pia ni pamoja na mazingira ya kiusafi. Tengeneza kuwa msafi, vitu ambavyo vinavutia kwa mazingira yaliyopo, sio unapomsogezea mwenzio unatoka harufu mdomoni, mwili unanuka kikwapa, yani una harufu fulani hivi ambayo inamfanya mtoto wa watu hata kama mkilala mkifanya tendo la ndoa alafu ukamlaza kifo cha mende, yani ana mpaka shingo na kichwa na anafumba na macho na mdomo na pua ikiwezekana, ili asisikie unavyopema mema. Tena unapotaka kumhemea kwenye uso na nini, ndo anajisikia vibaya zaidi, maana kaharufu kanakuwa kamekaa vizuri. Kwa hiyo jitengeneze at least uwe msafi kwa mazingira yanayovutia na yaliyokaa vizuri, ili kuweza kufanya mambo yako mazuri. Kwa hiyo napenda nikutie moyo kwa siku ya leo. Tumezungumzia habari za hisia kwa upana mkubwa, lakini kwa hiki kidogo ambacho ninaweza kukupa msikilizaji wangu, mahali popote ulipo, nikupe haka kana kutosha, unaweza kulala nako unakafikiria na kukafanyia kazi juu ya mke wako, juu ya mume wako. Kama mna siku nyingi hamuongei, hata kama uko mbali, mpigie simu, pige story, muongee naye, naye asikilize furaha na mazingira yanawezekana kuwepo. Kama unavyoweza kumchekesha hawara, na mkeo anapaswa kupata haki zote hizo zinazostahili kufanyika kuwepo. Una muda mrefu hujamtoa out, mtoe mtoto watu akapumzika, hata kama akinywa juisi akarudi hamna shida. Usimnyime hela ya kusuka, mpeleke mtoto watu akasuke, akirudi msifie, mwambie mke wangu umependeza. Hata kama tako lipo kidogo halitoshi kwenda mbali, wewe lisifie tu, lione likubwa. Na hata wakati wa tendo la ndoa unalishikashika, unalitia moyo, unaambia kwamba hili linanitia kiwewe, mtoto wa watu ajue kwamba kuna mtu ananipenda. Kwa mazingira unamwacha mtoto, mwisho anaweka na matonja huko, kwa anajitanganya tanganya kwa mazingira aliyopo. Mpie moyo basi mtoto wa watu afurahie, atabasamu, acheke, apige wimbo. Ukimaliza kitu hapo unasikia shukrani nyingi zinamwagika na masifa mengi mengi. Mtoto wa watu analala na kwenye kifua chako, anasinzia usingizi, wala haoti manyoka na wala madudu yanayomkimbiza. Bali analala na kuota ndoto nzuri, kwa sababu hisia zake ziko vizuri, zimekula chakula kizuri, na mwisho anamalizia tendo la ndoa zuri na mume anayempenda, na anaota ndoto nzuri zinazomfaa kwa utukufu na upendo wa Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu. Unapata mafundisho yangu kwa njia ya YouTube, unaangalia tu neno lililoandikwa Jamu Huduma ya Neno, unapata mafundisho yangu mengi mbalimbali yaliyopo. Na hata masuala ya ushauri unaweza ukanipata kuzungumza na wewe, tukashauriana kukutia moyo ili uendelee.